Habari za wakati huu, karibuni katika Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Kwanza tupate muhtasari wa habari.
Uwezo wetu mkubwa kuendeleza elimu bila malipo.
Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amesema azma ya serikali yake ni kufuta michango yote ya elimu katika shule za msingi na sekondari.
Ifike mahali sasa tuanze kushinda. Tumeshindwa vya kutosha.
Rais Dr. John Magufuli asema sasa imetosha kwa timu za Tanzania kushindwa katika michezo mbalimbali. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema utoaji wa ruzuku kwa shule za sekondari za serikali utasaidia kuondoa usumbufu wa wazazi kuchangia gharama mbalimbali za elimu, kwani azma ya serikali ni kufuta michango yote katika shule za msingi na sekondari. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa utoaji wa ruzuku kwa shule hizo, Dr. Shein amesema anaamini mpango mkakati wa mradi huo wa miaka 5 utaimarisha sekta ya elimu kwa kiwango kikubwa na kukuza uchumi wa nchi kupitia wasomi wanaopatikana. Mtumwa Saidi ana maelezo zaidi.
Akizindua mradi huo, Rais Shein amesema juhudi za kuondosha michango shuleni zinalenga kuwapa nafuu wazazi na kuwapa fursa watoto wa wanyonge kunufaika kielimu.
Na leo ni dhahiri kwamba uwezo wetu mkubwa kuendeleza elimu bila malipo. Sisi wenyewe serikalini tumechenga zaidi ya bilioni 5 kwenye bajeti yetu, zaidi nasema, baadaye zitatajwa. Lakini Benki ya Dunia kwa hesabu hizi ya bilioni 35, milioni 35 dola kwa kila mwaka zimetajwa hapa, zaidi ya bilioni 3 na kwa tuna pesa za kutosha kuendesha kwa mwaka mzima kuchangia elimu bure.
Zaidi ya dola milioni 9 za Kimarekani zitatumika katika mradi wa utoaji ruzuku, ambapo ni ushirikiano wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Benki ya Dunia, ikiwa na lengo la kuzinufaisha na kuzijengea uwezo shule zote za sekondari za serikali.
Mradi wa ZISP unaotekelezwa kutokana na fedha za mkopo kutoka Benki ya Dunia ni wa muda wa miaka 5, ulianza mwaka 2016 na unatarajiwa kumalizika mwaka 2021.
Utoaji wa ruzuku huu utasaidia hasa kama pale walimu wakuu na kamati za skuli na walimu wote watakapokaa pamoja wakapanga mikakati yao, wakatizama wana mahitaji gani na wakaweza kutatua.
Zaidi ya shule 200 za sekondari za serikali zitanufaika katika mradi wa uzinduzi wa utoaji ruzuku, ambapo ruzuku hii ni lengo kubwa kwamba ni kuondosha michango midogo midogo ambapo hapo nyuma ilikuwa ikichangishwa. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Rais Dr. John Magufuli amesema umefika wakati kwa timu za Tanzania kushinda na kutoa ubingwa katika mashindano mbalimbali zinazoshiriki. Rais Magufuli ametoa kauli hiyo alipohudhuria mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara kati ya Simba na Kagera uliofanyika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo pia alipokea kombe la ubingwa wa CECAFA kwa timu za vijana chini ya umri wa miaka 17 iliyotwaliwa na timu ya Serengeti Boys nchini Burundi yaliyofanyika mashindano hayo hivi karibuni.
Tumekaa miaka mingi, tumepata uhuru tangu 61. Lakini kila siku timu zetu zinapojaribu kusogea sogea hazifikii mahali ambapo ni patamu. Hazifikii mahali ambapo Watanzania wanaweza wakafurahia michezo yao. Mimi ninawaambia ukweli, mimi sina timu, lakini napenda michezo. Lakini napenda michezo kwa timu zangu za Tanzania zishinde. Kufika kwangu leo mimi nimekuja kwa kuwapa moyo. Nimekuja kwa dhati kuwapa moyo kwamba serikali ninayoiongoza iko pamoja na wachezaji, na wachezaji wa timu yoyote. Simba mkichukua kombe nitakuja. Yanga ikichukua kombe nitakuja. Kagera ikichukua kombe nitakuja. Dondo Cup kama wanaweza wakachukua kombe la Afrika nitakuja kuwakabidhi. Ninachotaka Tanzania sasa tubadilike katika masuala ya michezo. Huo ndio wito wangu, na hiki ndicho kitu kikubwa kilichonileta hapa. Mimi sihudhuriagi kwenye viwanja, sijawahi kuhudhuria mpira wowote. Ni kwa sababu ya frustration ya timu zetu zinapoingia uwanjani ni kushindwa.
Badala ya kushinda. Ninataka basi niwaombe wachezaji wa timu zote, na hili nawaomba kwa dhati kutoka moyoni, ifike mahali sasa tuanze kushinda. Tumeshindwa vya kutosha. Kila timu inayosogea mbele lazima ishindwe, ikijisogeza sogeza mbele inashindwa. Ifike mahali sasa tushinde. Niziombe viongozi wenzangu wa TFF, BMT na viongozi wa klabu mbalimbali, tuweke mikakati ya ushindi.
Zoezi la mfano la urasimishaji wa makazi ya viwanja zaidi ya 6,000 eneo la Kimara katika wilaya ya Ubungo mkoani Dar es Salaam limeingia dosari kutokana na idadi ndogo kumudu malipo ya hati za kumiliki ardhi. Kati ya viwanja 6,615 vilivyopimwa ni viwanja 170 tu vilivyoweza kulipiwa na kuchukua hati za umiliki. Tupate taarifa zaidi.
Idadi ndogo ya watu walioweza kulipia hati za kumiliki viwanja vilivyopimwa kumeibua hisia kwa kamati ya kudumu ya ardhi, maliasili na utalii mbele ya waziri wa ardhi. Kamati hiyo iliyotembelea eneo la Kimara Kilungule kujionea mradi na kuzungumza na wananchi waliopata msaada wa kurasimishwa maeneo yao kwa gharama za serikali, jambo ambalo serikali ya awamu ya tano imesema mradi huu unafikia ukomo hivi karibuni, maana mpango kabambe wa mchoro wa ramani ya jiji la Dar es Salaam unaandaliwa.
Kwa hiyo mimi ningependa tu wananchi wachangamkie zoezi hili, na zoezi hili sio la kudumu. Hivi sasa Dar es Salaam tunaandaa master plan mpya. Master plan ya mwanzo kabisa iliyopo Dar es Salaam imeishia mwaka 1979. Tumeshagharamia, tumepiga picha ya anga, tumewajua mlivyokaa. Sasa hivi tunaanza zoezi la kupokea maoni, draft ya master plan iko tayari. Master plan hii ikikamilika, zoezi hili halitaendelea.
Zoezi liendelee, lakini lishirikishe zaidi na pengine elimu itolewe zaidi, watu wetu wajue nini cha kufanya, lakini serikali iangalie namna ya kushusha gharama za kumiliki, kwa sababu haya maeneo mmewakuta tayari watu wameshakaa.
Aidha, kwa upande wao wananchi walizungumzia namna zoezi la urasimishwaji wa makazi na miundombinu ya msingi, huku waziri wa ardhi akijibia moja ya changamoto iliyojitokeza ya wananchi kutakiwa kulipa shilingi 1,500,000.
Katika ufuatiliaji wangu wa hati mpaka sasa napigwa danadana kubwa sana, kiasi kwamba nimeambiwa nilipe 1,500,000 ili niweze kupata hii hati kwa haraka ambayo inavyotajiwa, kwa sababu nilivyoenda Ubungo, halmashauri yetu ilipohamishiwa sasa hivi ya Ubungo, waliniambia kwamba hizi hati bado ziko ardhi, siwezi kuja kupewa kwa sababu haijatengwa wapi inatakiwa zitolewe.
Wamefanikiwa kupimiwa. Lakini tunashukuru zaidi kwa sababu katika ujenzi holela kuna maeneo mengine yalikuwa yanajengwa hata namna ya kufikika hayafikiki. Lakini kwa neema hiyo tunachoshukuru sasa hivi barabara zipo na wananchi wana access hiyo sasa ya kufika mpaka majumbani kwao pale wanapopata dharura na hata pasipokuwa na dharura.
Hati mchukue, maana haitoshi kusema tunaishukuru sana serikali imetutambua sasa alafu ile product yenyewe ambayo mlikuwa mnahitaji hamchukui. Sasa matokeo yake ndio yanakuja ya maneno, mtu anasema niliambiwa atoe milioni 105, wakati hata invoice hana.
Serikali ya Tanzania imesaini makubaliano ya msaada wa shilingi bilioni 146.47 kutoka serikali ya China kwa ajili ya kufanya shughuli za kimaendeleo. Msaada huu umeelekezwa katika maeneo mawili ambapo ni kukijenga upya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji na kuwa Chuo Kikuu cha Usafirishaji, pamoja na gharama za mradi huo ni takriban dola milioni 62 ya sehemu ya pili ya msaada huo ambao umejielekeza katika ujenzi wa reli ya kati ambapo gharama ni shilingi bilioni 3.2. Wakati wa utiaji saini huo, Tanzania imewakilishwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Doto James, wakati China ikiwakilishwa na balozi wake nchini.
Anza ujenzi kwa vipande viwili kutokea Dar es Salaam mpaka Morogoro, na tumeshaanza kutokea Morogoro mpaka Makutupora Dodoma. Sehemu nyingine inayobakia serikali ilikuwa bado inaendelea kutafuta hela huku na kule, na hicho ndicho ambacho tunakilenga hapa. Wao wakishakamilisha kufanya upembuzi huo yakinifu, watakuja kuchukua vipande vilivyobakia ambavyo havijajengwa and then watatusaidia. Sasa yako msaada unaweza ukawa either kutakuwepo na msaada kama msaada au kutakuwepo na mkopo wenye masharti nafuu.
Tanzania watakaosoma kwenye hiki chuo kikuu wataweza sasa kuendesha shirika la reli jipya lililoundwa Wataendelea kuendesha shirika la ndege, wataweza pia kusimamia bandari zetu na miundo mbalimbali ambayo inaendelea kujengwa.
Wenyeviti wa halmashauri sita za mkoa wa Lindi wamepingana na uamuzi wa serikali wa mkoa huo wa kutaka kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani kununua mazao kwenye zao la ufuta msimu huu wa mwaka 2018 na 19, wakidai kufanya hivyo kutawasababishia hasara wakulima. Kutoka Lindi, John Kasembe ana taarifa zaidi.
Uamuzi huo umetolewa na umoja wa wenyeviti wa halmashauri zote za mkoa wa Lindi kupitia kikao rasmi walichokiomba kukutana na mkuu wa mkoa. Wamesema utaratibu wa matumizi ya mfumo wa stakabadhi ghalani kutumika katika zao la ufuta sawa na zao la korosho unaweza kuleta kero kwa wakulima.
Tunapingana na nyie kwa mifumo hii mlioiweka, lakini hatusemi kwamba tunarudi nyuma. Mfumo huu uliopendekezwa una athari kubwa, utatuweka mahali pabaya sana kwa ufuta.
Mimi nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wajumbe waliokuwepo huko, kichungu uonjo, tumeamua sasa kuingia katika stakabadhi ghalani. Tuanze katika stakabadhi ghalani hii ambayo iko wazi.
Maamuzi na makubaliano ya hoja hiyo yaligonga ukuta. Badala yake mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi akatoa muda wa siku 4 kwa tume aliyoiunda.
Mimi kama nilivyosema, tusionekane tunalazimisha watu sana. Na mimi huwa tukifanya mambo yetu nafikiri tunafanya kwa nia njema.
Baadhi ya hoja wanazozipinga wenye viti hao ni kutokubali taratibu za uwepo wa mtunza ghala, ukusanyaji wa ufuta, muda wa mnada na muda wa malipo kwa wakulima kufanana na soko la zao la korosho. Kutoka Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Charles Kimei amesema kushuka kwa faida ya benki hiyo kumechangiwa na uwepo wa mikopo mikubwa ambayo wakopaji wameshindwa kuilipia, huku sheria mpya ikizitaka benki kuhakikisha kuwa mtaji unalindwa na faida inayopatikana ili kuepusha kufilisika. Kwa mwaka huu benki hiyo imepata faida ya bilioni 36 ambayo itagawanywa kwa wanahisa kwa kiasi cha shilingi 5, ikiwa ni tofauti na mwaka uliopita ambapo benki ilipata zaidi ya bilioni 70 na wanahisa kupata gawio la shilingi 10. Taarifa zaidi na Ramadhani Mvungi kutoka Arusha.
Lakini kubwa ambalo mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Dr. Charles Kimei amelizungumzia ni hili swala la mikopo chechefu, mikopo ambayo hailipiki, ambapo ilikuwa benki ipate faida inayokadiriwa kufikia shilingi bilioni 150 na kidogo hivi, lakini benki imejikuta kuwa na faida ya shilingi bilioni 36 pekee, na hii ni kutokana na sheria mpya inayotaka mitaji ya benki kulindwa na faida ambayo inapatikana, na hivi kuwa changamoto kubwa.
Pengine hakuna mkopo ambao ungeharibika, tungekuwa tunaongeza kwenye faida yetu shilingi bilioni 153. Baada ya kodi unachukua 30% ya hiyo ni about 100 billion. Kwa hiyo tungekuwa tunazungumza faida ya sio chini ya bilioni 140. Lakini kwa sababu hiyo, lakini nasema kwamba tuelewe wapendwa wanahisa kwamba hii ni kulinda usalama wa benki.
Na vile vile hapa wanahisa wa benki ya CRDB wamekuwa wakilalamikia gawio la shilingi 5 badala ya shilingi 10, na hii wakieleza kusababishwa na uwepo wa hii mikopo chechefu.
Na niombe wanahisa wenzangu tuwe na maamuzi magumu leo kwamba hatutaidhinisha gawio la 5% tupate gawio la shilingi 10.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Dr. Charles Kimei ameonyesha kububujikwa na machozi wakati akieleza hatua za kung'atuka katika nafasi hii baada ya kuhudumu kama mkurugenzi mtendaji wa benki hii kwa takriban miaka 20 sasa, akitarajia kung'atuka mnamo mwezi Mei mwakani. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Unaendelea kuangalia Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Na tunaendelea na Habari Wikendi. Umoja wa wakulima wa vikundi vya utunzaji wa mazingira vilivyopo katika kata tatu za wilaya ya Muheza wamepunguza kwa kiasi kikubwa uharibifu wa mazingira kwenye kingo za mto Zigi ambao hapo awali ulikuwa umeharibiwa kutokana na shughuli za kibinadamu.
Umoja huo ulianzishwa mwaka 2013 na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga UWASA kwa lengo la kuwashirikisha wananchi katika kupunguza uharibifu huo. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Moja ya shughuli ambazo zilikuwa zinafanywa na wananchi ni pamoja na kulima kwenye kingo za mto pamoja na uchimbaji wa madini, ambapo kwa sasa uwamakizi umesaidia kupunguza shughuli hizo na wamepanda miti kwenye kingo za mto huo.
Tunapanda miti rafiki na maji katika mita zile 60, ikiwa miti kokoa, pilipili manga na miti mingine ambayo inahifadhi kabisa vyanzo vya maji kuvukuvu na miti aina ya mikuyu. Lakini pia tunapanda magugu kwenye kingo za mito.
Kwa kweli mazingira awali yalikuwa ni machafu, lakini sasa hivi hata milipuko ya magonjwa tunashukuru kwa kupokea huu wa Makizi. Hata milipuko ya magonjwa mwezi wa 5 kama hivi ilikuwa zamani watoto wanaharisha sana, lakini sasa hivi tunashukuru.
Awali Tanga UWASA iliingia mkataba na wanakikundi hao wa uwamakizi wa miaka 3, na mkataba huo ulivyomalizika wakaongeza mingine 3.
Na bodi imetoa jumla ya milioni 180 kwa miaka 3 kwa kikundi hiki cha uhifadhi cha Uwamakizi. Na sasa hivi juhudi zetu kubwa tunaziweka katika kuitanua sasa juhudi hizi za Uwamakizi kutoka huku ambapo wapo kuitanua kupeleka sehemu zingine za bonde la Zigi, kwa sababu tuna maeneo ya upande wa Mkinga nako uharibifu upo mkubwa.
Licha ya kutunza mazingira, lakini pia vikundi hivyo vya wakulima vinawezeshwa kujiinua kiuchumi kupitia wataalamu, ambapo kwa sasa kila mwanakikundi amepewa kuku 10 wa kufuga.
Ni kuku ambao ana uwezo kuwa na uzito wa nusu kilo kwa maana ya gramu 500. Huyu kuku kwa mwaka mmoja ana uwezo wa kutaga mayai 240.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Hii ni Habari Wikendi na hadi kufikia hapo ndo tumekamilisha, lakini kabla hatujakuaga tupate muhtasari wa habari.
Uwezo wetu mkubwa kuendeleza elimu bila malipo.
Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amesema azma ya serikali yake ni kufuta michango yote ya elimu katika shule za msingi na sekondari.
Ifike mahali sasa tuanze kushinda. Tumeshindwa vya kutosha.
Rais Dr. John Magufuli asema sasa imetosha kwa timu za Tanzania kushindwa katika michezo mbalimbali. Basi hadi kufikia hapo hatuna la ziada katika Habari Wikendi. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Habari Wikendi, jina langu ni Rehema Salim, asanteni. Saa 2:30 tutakuwa na mshike mshike viwanjani.